Mchezo unaofuata dhidi ya Alliance, mnaenda Mwanza. Mmejipangaje kuelekea kwenye huo mchezo?
Wasumbufu wale, lakini wanapasuka. Of course tumefanya leo recovering session, mwalimu amefanya mara baada ya mchezo na Siasia. Jana wachezaji walipewa mapumziko kwamba mrelax. Timu kubwa zote duniani zinafanyaga hivyo. Ukitoka kwenye mchezo mgumu kama ambavyo umezungumza, unawapa muda wachezaji wa kurelax. Alafu baada ya hapo wanaingia kwenye uwanja wa mazoezi kuanza sasa maandalizi ya mechi inayofuata. Kwa hiyo Masudi Juma leo amefanya mazoezi ya kwanza kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Alliance. Kesho pia watakuwa na session fupi ya kufanya maandalizi, kisha safari itaanza kuelekea jijini Mwanza na mchezo wetu utakuwa tarehe 2 kwenye dimba la Nyamagana pale. Na kwa namna ambavyo Alliance tumejaribu kuwafuatilia, sio wabaya, ni wazuri, watatupa ushindani, lakini watatuachia alama tatu zetu, tutarudi nazo nyumbani.
Baada ya Alliance mchezo unaofuata utakuwa ni dhidi ya Yanga Princess.
Kuna Baobab. Tutakuwa na Baobab.
Mtakuwa na Baobab. Baada ya kucheza na Baobab ambao ni dabi. Ni mechi ambayo haitakuwa nyepesi. Mmejiandaa nao vipi? Lakini pia baada ya hapo mtaenda kucheza na Yanga Princess tarehe 9.
Okay, kumbe ni tarehe 9? Uko vizuri, uko vizuri. Unajua Baobab ni timu ambayo hata wakiwa wabovu wakikutana na Princess wanataka kulazimisha waonekane wao ni bora. Na mara zote hizo kwenye hii misimu miwili wamekuwa wakipasuka. Hata wakati tunatumia uwanja wetu wa Fountain Gate Arena pale, uwanja bora kabisa wenye taa,
Mlimo C,
walikuwa wanapasuka. Yaani wanafurukuta lakini mwisho wa siku wanapasuka. Kwa hiyo hawajaanza msimu vizuri. Wamepoteza michezo yote miwili ya kufungua msimu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watahitaji kurekebisha makosa yao ambayo wameyafanya kwenye michezo iliyopita. Na sisi tumeanza vizuri, tumepata alama 3, tutakwenda Mwanza. Bila shaka pia tutarudi na alama 3. Kwa hiyo tutahitaji kuendeleza spidi hiyo hiyo ya kuvuna alama 3. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo namna gani mchezo utakuwa mgumu. Tuko na timu ambayo haijapata matokeo mazuri kwenye michezo miwili mitatu iliyopita dhidi ya timu ambayo imetoka kupata matokeo mazuri kwenye mchezo uliopita. Pande zote mbili zinakuwa zina pressure. Sisi tuna pressure ya kutaka kupata ushindi, mwendelezo kwa kupata ushindi, lakini wao Baobab watakuwa na pressure kutaka kupata ushindi wa kwanza kwenye ligi msimu huu. Kwa hiyo patachimbika, lakini sisi lazima tuondoke na mwali kwenda nyumbani.
Hilo ni jambo zuri sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Fountain Gate Princess wamekuwa wakisifika ama mmekuwa mkisifika ni kuzalisha wachezaji.
Okay.
Na baada ya kuzalisha wachezaji mara nyingi kuna wengine wanaondoka katika njia ambazo zinakuwa sio rasmi, lakini baadaye mnasema okay, acha iwe ambavyo imetokea.
Unavyosema njia zisizo rasmi unamaanisha ni njia zipi ambazo sio rasmi?
Kwa mfano kuna taarifa kwamba Winifrida Gerrard hajaondoka vizuri na ndio maana kwenye ngao ya jamii hakupata nafasi ya kucheza. Lakini pia Lema
Joyce
Lema midfielder ya mpira, naye anajua mpira of course.
Unamkubali? Sawa.
Tuna imani na talents ambazo zinatoka Fountain Gate Princess.
Sawa.
Hilo halina shaka. Mmejiandaaje kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri kwa wachezaji ambao mnawazalisha na hata wakati wa kuondoka basi kusiwe na tuseme kusiwe na mgongano wowote ama kusiwe kuna mtafaruku wa aina yoyote?
Natamani siku moja waandishi wote wa habari wafanye interview na mchezaji mmoja baada ya mwingine, kuanzia kwa Winifred Gerrard mwenyewe, kwa Joyce Lema, Esther Mabanza na wachezaji wote ambao wameondoka na kujiunga na timu zingine. Muwaulize waliondokaje Fountain. Unajua nadhani kumekuwa kuna shida kidogo ya ufuatiliaji wa taarifa kwa baadhi ya medias, lakini pia baadhi ya wadau wa soka wamekuwa ni kama wana tabia ya kulishana maneno. Sisi hakuna mchezaji yeyote ambaye ametoka kwa ubaya, kwa sababu hata wao kuonekana kwenye mashindano ya kimataifa ambayo walikwenda ni sisi tuliwaruhusu kwamba nendeni mkapigane. Walikuwa wanapigana kwa sababu kuu mbili. Moja, wanapigana kwa sababu ya nchi. Tulikuwa tunaamini ya kwamba JKT wanaiwakilisha nchi Kwenye mashindano ya CECAFA. Walivyofanikiwa kwa mabingwa wakaenda kwenye level ya Afrika, tuliamini pia wanakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Lakini wakati wanaipeperusha bendera ya Tanzania, nyuma yake kuna bendera ya Fountain, kwa sababu sisi ndio ambao tuliwafanya wale wachezaji wawe mastaa na wale mabwana waweze kuwatamani. Kwa hiyo ruhusa ilitoka kwetu sisi. Tulikuwa tuna mamlaka ya kusema hatutaki, mnabaki hapo, mtafanya mazoezi, mtalala pale, mtakula pale, kwa sababu bado walikuwa na mikataba na sisi. Kwa hiyo sisi tuliwaruhusu wakaenda. Kwa hiyo ilivyotokea scenario ya kwamba JKT wanawahitaji wale wachezaji moja kwa moja, walikuja kwetu, tunamhitaji huyu, huyu na huyu. Tukasema okay, ofa yetu sisi ni hii. Wametupa mpunga. Wametupa mpunga, tumewaacha wachezaji. Kwa sababu moja ya sera ya Fountain ni kwamba hatutaki kuwabania wachezaji pindi inapotokea fursa, na sisi tukaona kwamba hii ni fursa ambayo inakwenda kumsaidia mchezaji kwa maana ya kupata pengine maslahi zaidi tofauti na yale ambayo sisi tulikuwa tunampa. Sisi hatutamzuia mchezaji yeyote awe na ubora hata kama wa Cristiano Ronaldo kuondoka pindi inapotokea ofa nzuri, lakini kunakuwa kuna makubaliano baina yetu sisi na wale ambao wanawanunua. Winifrida Gerrard, nikupe hii exclusive.
Inapatikana MSN.
Haijawahi kutokea nchi hii tangu mpira wa wanawake umeanzishwa akauzwa kwa bei ambayo ameuzwa. Yaani sisi timu kuvuna mpunga mrefu kupitia mauzo ya mchezaji wa ndani, yani kutoka timu moja kwenda timu nyingine kwenye ligi ya ndani, sisi ni wa kwanza.
Shilingi ngapi?
Nitawatajia siku nikikaa vizuri, nikilewa nitawatajia. Lakini kama kuna ambaye anasema kwamba sisi tuliwahi kumuuza mchezaji kwa fedha nyingi, hiyo siku akija na mimi pia nitawaambia. Lakini sifuri sifuri zimetembea nyingi sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hakuna mchezaji ambaye ameondoka vibaya, na bado kuna mawasiliano mazuri na wale wachezaji, na hata ikitokea mchezaji kaona bana, hey, huku mimi sipaelewi, mlango uko wazi, lakini kwa sharti aliondoka hapa akiwa bora, arudi akiwa bora au zaidi ya kuwa bora ambavyo aliondoka kwetu sisi, kwa sababu sisi kwenye issue ya kuzalisha wachezaji we are number one. Hakuna ambaye anatufikia.
No doubt.
No doubt at all. Wewe una shaka na sisi?
Sina shaka. Tumzungumzie Mary Alon Siame.
Iniesta. Unampa mbaya anakupa nzuri.
Ndio. Tunaomba tujue kumhusu yeye kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye anacheza kwenye kikosi cha Academy ya La Liga, Lakini kwenye ligi pia anacheza.
La Liga.
Kwa maana na hajapata muda mwingi wa kutrain na team, lakini tumeshuhudia akicheza full time.
Uliona vishibobo vile?
Yes.
Uliona vitu vitu?
Ndio.
Kama Thiago hivi Alcantara.
Naam.
Sasa kilichotokea kwa Mary ndicho ambacho kilitakiwa kitokee kwa Winnie. Tena zaidi ya Winnie. Unajua sisi tunatengeneza njia kwa wachezaji. Sawa? Mbali ya kwamba tumekuwa klabu ya kwanza kuuza wachezaji kwa bei kubwa, lakini sisi ndio number one club kwa kuuza wachezaji kwenda nje. Hakuna timu nyingine nchi hii kwa upande wa wanawake, hata kwa wanaume, ambayo imetoa wachezaji wengi kwenda nje. Tuna wachezaji wawili wako Ulaya, wawili wako Uarabuni, na wengine muda wote hapa nitawaita hapa nitawaambia bwana hawa na wenyewe wanafanyaje?
Wanaondoka.
Wanaondoka. Kwa hiyo Mary yeye alipata fursa, alionekana kwenye mashindano ya Afrika La Liga, akasema tunamtaka huyu Iniesta wa kike. Sera yetu ni kufungua milango ya wachezaji kupata fursa nyingine. Tukamwambia tunakuhitaji kwenye timu yetu, lakini kule ni bora zaidi. Nenda ukaipeperusha bendera ya Fountain, nenda ukaipeperusha bendera ya Tanzania, na wakati wowote ukirudi hapa ndio nyumbani. Na mfano hai ndio ule ambao mmeuona. Alikwenda, karudi nyumbani, kaukuta mlango uko wazi, kaingia, ametulia. Anaendelea kula nondo ili akienda kule tena akawe mtamu.
Kwa kikubwa mlichokiona kwa Mary baada ya kutoka, kwa sababu sasa hivi kwa mapumziko, nini ambacho kimewashawishi kwamba asiende kupumzika nyumbani, mapumziko yake ayatumie kwenye mpira wa ushindani?
Yeye mwenyewe asingekubali.
Kazi yake yule ni mpira. Soka ndio ajira yake namba moja. Na amekuja mapumzikoni haimaanishi amekuja kula ugali na maharage ili anenepe. Amekuja mapumzikoni kwa sababu amekuja nyumbani, lakini shughuli nyingine za kimpira lazima ziendelee. Kwa hiyo atakuwa anapata mapumziko ya kawaida kama ambavyo ipo kwa wachezaji wengine. Cristiano Ronaldo tangu amekuwa professional player, hakuna siku ambayo amepumzika. Hakuna siku
amepumzika.
Kwa hiyo sisi tunawaandaa wachezaji kwenye sura hiyo. Wewe kazi yako ni mpira, utapumzika siku ukistaafu soka. Na hata ukistaafu soka tuna programu hapa za kuandaa wachezaji kuja kuwa viongozi, kuja kuwa makocha kwenye hii football.
Tukiachana na taasisi ya Fountain Gate Princess ambao hawa ndo waajili wako ambao wamekuamini kijana kwa ajili ya kuwaletea mabadiliko kwa maana kwenye engo ya utawala, lakini pia kwenye issue ya digital management.
Platform.
Yes, kwa sababu una uzoefu huo na umekuwa mwandishi wa muda mrefu. Tunataka kujua changamoto ya mpira wa wanawake kwa ujumla nchini kwetu.
Nafikiri ni wadau tu kushindwa kujitokeza kwenye kusapoti timu zetu. Unajua hii football hii, kama siku itatokea mdau tu akajitokeza akasema bwana, kwa kila msimu mimi naweka milioni 200, basi naamini tunakwenda kufanikiwa zaidi na wachezaji wetu watafanikiwa zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya timu zinashindwa kujiendesha kwa sababu ya kukosa mtaji, kwa sababu mpira ni biashara ambayo inahitaji mtaji, tena mtaji uwe strong kweli kweli, hususan kwenye mpira wa wanawake ambao unatoa tu, hakuna ambacho unakipata. Kwa hiyo pia hata watu pia lazima waheshimu watu kama kina Japhet Makau ambao wanatoa fedha zao kuwekeza kwenye football. Yaani unalipa mshahara, unatoa posho ambazo hazikupi wewe faida ya moja kwa moja. Tunapambana kuhakikisha wanakuja watu wanaweka fedha kwetu sisi kama Fountain, lakini pia hata kwenye mpira wetu, ili ligi iwe bora zaidi, ili fursa ziongezeke zaidi kwenye mpira.
Unadhani kwa nini wadau hawasogei? Maana hii ni takriban msimu wa 8 kwenye mpira wa wanawake ligi imechezwa. Unadhani ni kwa nini miaka 8 mpaka sasa bado wadau wanasita kuwekeza?
Ni mentality tu, na hii sio Tanzania wala Afrika. Unajua hata duniani kote. Nikikutajia mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi duniani unaweza ukashtuka. Yaani ni sijui ni theluthi ya mshahara wa mtu kama Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko dunia nzima, na ndio maana ukitizama sasa hivi FIFA wanaongeza sana nguvu kwenye women football. Na nafikiri kwenye miaka miwili ndio tumeona rekodi nyingi sana zikivunjwa za mashabiki kuingia kwa wingi kuzitazama mechi za wanawake. Lakini zamani ilikuwa hakuna hii. Kwa hiyo tulipotoka na tunapokwenda ni kuzuri. Sasa hivi wachezaji kama hivyo nimekuambia, tumeuza wachezaji kwa fedha nyingi na watu wanakubali kutoa fedha, maana yake kuna mwanga unaanza kuonekana na biashara itaanza kufanyika soon tu. Mimi naamini hivi.
Issue ya broadcasting kwa maana ya mpira wa wanawake kutorushwa kama ambavyo mpira wa wanaume unarushwa, unadhani na inaweza kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangia?
Ni moja kwa moja. Yaani hiyo sio kujiuliza mara mbili, ni moja kwa moja kwa sababu watu hawaoni. Wanasikia tu taarifa, Fountain kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, kesho tunacheza, tumeshinda, sijui tumefanyaje. Kwa hiyo kama itatokea strong media ikajaribu kuwekeza yenyewe moja kwa moja kwenye kurusha mechi zetu hizi za wanawake, naamini impact itaonekana, watu wataona. Unajua talent zipo. Watoto wa kike sasa hivi wanacheza sana mpira na unavutia. Kwa hiyo kama atatokea mtu na kampuni yake, hizi kampuni zetu kubwa kubwa tunazo hapa, zikaamua kuwekeza moja kwa moja kwa 100% kwenye kuonyesha mechi zetu za wanawake kama ilivyo kwa wanaume, naamini fedha zitaanza kuingia, kwa sababu hata kwa wanaume wenyewe ilianza hivi hivi, mtu alikuwa anasajiliwa na basikeli, kiwanja sijui Mwandege huko, shilingi 50,000 imeisha.